Tumepata fursa ya kumpongeza binti yetu Rose kwa kupata ushindi wa kuwa Miss Tanzania. Hongera sana. Na kikubwa ambacho tumekubaliana ni baada ya mashindano ya Miss Tanzania kukamilika na kumpata mshindi, akienda kwenye mashindano ya Miss World, ni nchi ndiyo inakuwa inashiriki, anaenda amebeba bendera ya Tanzania. Kwa hiyo sisi kama wizara tumekubaliana na mkurugenzi wa Miss Tanzania Dada Basira kwamba zipo fursa ambazo tunaweza tukashirikiana kuhakikisha kwanza tunamsapoti katika jitihada mpya ya ku rebrand Miss Tanzania. Tunataka iwe ni Miss Tanzania ambayo inasaidia kutangaza mila na desturi na tamaduni na urithi wa nchi yetu. Tuna sekta ya utalii, tuna tamaduni zetu, mila na desturi zetu ambazo hata wenzetu upande wa maeneo mbalimbali ya dunia huwa wanakuja Tanzania kushuhudia mazuri ya tamaduni zetu, mila na desturi. Kwa hiyo sisi kama wizara tumeahidi Dada Basira, mkurugenzi wa Miss Tanzania, kwamba tutaendelea kujadiliana kuangalia namna ambavyo taasisi ya Miss Tanzania inavyoweza kutumika kama platform ya kuelezea mazuri ya nchi yetu katika sanaa, utamaduni, urithi wa nchi yetu, utalii. Lakini pia tumepata muda wa kumpa nasaha kidogo binti yetu Miss Tanzania Rose kwamba anapokuwa amevaa taji la Miss Tanzania na kokote anakoenda akumbuke kwamba amebeba nembo ya taifa. Na kama mnavyomuona ni binti ambaye ni binti mtulivu, ame maadili mazuri, kwa hiyo tunaamini hata tuangusha kokote atakapoenda ataendelea kufanya yale ambayo sisi kama Watanzania tutajivunia.